Anaitwa Mawazo Jameson Shitindi, ni mhadhiri katika idara ya sayansi za udongo na jiolojia ya chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Na ninafundisha masomo ya sayansi ya udongo, lakini hasa katika maeneo ya rutuba, utunzaji wa rutuba ya udongo na virutubisho vya mimea. Wanasayansi wote duniani na watumiaji wote wa udongo duniani tunaisherehekea. Na kwa nini tunaisherehekea? Tunaisherehekea hii siku kama sehemu ya kuikumbusha dunia, kukumbusha jamii nzima ya watumiaji wa udongo duniani kwamba udongo unafanya nini kwa ajili yetu na kazi zipi, udongo ni muhimu kwa kiasi gani, na udongo tunatakiwa tuutunze namna gani ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na matumizi endelevu ya huu udongo, kwa sababu udongo ukitumika vibaya unakufa, yani tunasema unakufa. Na ukifa maana ni kwamba maisha yetu pia yamekufa, kwa sababu maisha yetu yanategemea sana udongo, kwa sababu mimea inamea kwenye udongo, inapata virutubisho kwenye udongo, inapata madini kwenye udongo, na sisi binadamu tunakuja kula mazao yanayotokana na haya mimea. Kwa hiyo tunakula vile virutubisho ambavyo vimetoka udongoni. Sisi hatuna uwezo wa kutengeneza moja kwa moja chakula, tunategemea mimea. Na wanyama wetu hawana uwezo wa kutengeneza chakula moja kwa moja, wanategemea mimea, lakini mimea hii inategemea udongo ili iweze kuishi. Sasa kwa nini pamoja na kutoa hiyo faida ya kwanza kwamba udongo unaifaa mimea, unafanya mimea ikue, iishi na izalishe ambacho sisi tunategemea kama chakula, lakini pia udongo unafanya shughuli nyingi sana, yani kazi nyingi sana, kwa kitaalamu tunaita functions za udongo nyingi sana ambazo zinahusiana moja kwa moja na usalama wa maisha yetu. Kwa mfano, cha kwanza ni kwamba udongo unatusaidia kutunza na kuyasafisha maji. Bila udongo ni kwamba maji ambayo tunatumia, haya maji ambayo tunatumia majumbani, maji ambayo tunatumia kwa kilimo, maji ambayo tunatumia kwa matumizi mbalimbali viwandani, yasingekuwa na kiwango ambacho kinatakiwa, kwa sababu yanapita kwenye udongo na udongo unafanya kazi ya kutoa taka zilizomo kwenye ule udongo, tunapata maji ambayo ni mazuri kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini udongo ni mahali ambapo tunahifadhi taka zetu. Kwa mfano taka zinazotoka majumbani tunahifadhi kwenye udongo, kwa sababu udongo una kazi nyingine kubwa ambayo ni ile ya unatumika kama makazi kwa viumbe wadogo wadogo au tunaita soil microbes. Na hawa viumbe wadogo wadogo kazi yake moja, kazi ya kubwa wanazozifanya ni pamoja na kuchakata hizi taka ambazo tunaziweka udongoni. Kwa hiyo tunaweka kwenye udongo kwa sababu tunajua pana viumbe wengine ambao wanaenda kuzichakata hizi taka kutoka kwenye zile hali ambazo ni hatarishi kwenda kwenye hali ambazo zinaweza kupunguza madhara ya kimazingira. Kwa wadudu wako huko ambao wanaishi huko udongoni, kazi yao wanachakata hizi taka, na sisi tunahifadhi taka kwenye udongo kwa sababu tunajua kwamba kuna wadudu ambao wanakuja kuzichakata na kuzifanya zisiwe na madhara makubwa kwa afya zetu. Sasa ukiangalia baadhi tu hizi kazi ambazo nimezitaja, ingawa kuna kazi nyingi nyingine pamoja na kusupport majengo. Kwa mfano tunajenga juu ya udongo. Tuna udongo unahifadhi carbon, udongo unahifadhi aina tofauti tofauti za wadudu na kuwafanya waishi mle. Sawa. Sasa ukiangalia hizi kazi mbalimbali ambazo nimezitaja za udongo, ni kwamba tusipotumia udongo vizuri, ni kwamba uwezo wa udongo kufanya hizi kazi zote kwa ajili yetu unapungua.
Jina naitwa Rachel Mkwizi, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine. Ninachukua shahada ya sayansi ya udongo pamoja na uzalishaji. Na leo ni siku ya udongo duniani ambayo inasherehekea katika maeneo mbalimbali ikiwemo Tanzania na kwa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda pamoja na sehemu nyingine. Vile vile na South Africa pia wanasherehekea. Hapa kwetu tunasherehekea pia, japokuwa sio kwa upana huo, na kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba udongo na maji ndio uhai ulipo. Na hii siku ina maana kubwa sana kwa sababu najua asilimia 95 ya maisha ya mwanadamu tunategemea udongo, kwa sababu kwenye udongo ndipo mahali tunapata chakula. Hauwezi kuweka chakula mezani kama hakijatoka kwenye udongo. Lakini pia inatusaidia kuelimisha wakulima na watu mbalimbali ya kwamba inatupasa kutunza udongo ili tuweze kuzalisha vyakula vyenye virutubisho mbalimbali, kwa sababu kama udongo umeharibika usitegemee kwamba utazalisha chakula ambacho kiko na virutubisho vile vinavyotakiwa.
Kwa majina naitwa Avida Yanda, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine.
Cha kilimo, nachukua shahada ya sayansi ya udongo na mimea. Leo ni siku ya udongo, tunafurahia siku ya udongo kwa maana siku hii tunapata mafunzo mbalimbali. Tunafundishwa ni jinsi gani ya kutunza udongo ili tuweze kupata mazao mengi kwa kuepuka vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha udongo wetu ukaharibika, kupelekea uzalishaji kuwa mbaya au kuwa mbovu pia. Katika siku hii tunafundishwa ni namna gani tutafanya kwenye kilimo, kama kuchanganya baadhi ya mazao ili kufanya rutuba iwe inabadilika badilika, yani kwa maana kila zao linakuwa lina aina yake ya udongo unaohitajika. Kwa hiyo tunakuwa tunafundishwa ni aina gani ya udongo inayohitajika kwa kila zao ili kusaidia kupata mazao mengi. Kwa udongo unasababishwa, zipo sababu nyingi za kusababisha udongo ukaharibika, kama kutumia mbolea sana, excessive use of fertilizer ambazo zimetengenezwa viwandani, ambayo inasababisha kuongeza asidi kwenye udongo, ambapo ukiongeza asidi kwenye udongo kuna baadhi ya mazao ambayo hayawezi yakakua, kwa sababu kuna mazao mengine yanategemea kuwa kuna base, mengine yanahitaji chumvi. Kwa tunavyoongeza asidi nyingi kwenye udongo tunaharibu udongo. Pia tunapotumia mashine kubwa, heavy mechanization, tukitumia mashine sana inasababisha soil ina be compacted, hivyo tunakuwa tunaziba zile tunaita pore space ambazo zinapatikana kwenye udongo, hivyo inasababisha uzalishaji kuwa